Mtazamaji wa Mpenja TV, yamesalia masaa machache kuelekea kuanza kwa mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup baina ya wananchi Yanga Afrika dhidi ya Biashara United. Na hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo mechi hii inataraji kuanza mishale ya saa 1 kamili za usiku. Kumbuka miamba hii imekutana mara kadhaa katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup. Mara ya mwisho walikutana katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora msimu uliopita, hatua ya nusu fainali, Yanga wakafanikiwa kusonga mbele kwa kushinda bao 1-0, bao la Yacouba Songne. Lakini kabla ya hapo walikutana tena ikiwa kwenye hatua ya nne ama raundi ya nne ya kombe hili la shirikisho. Mechi ilimalizika kwa sare ya mabao 2-2 na Yanga wakasonga mbele kwa changamoto ya mikwaju ya penalti 5-4. Lakini kwa ujumla pia wamekuwa wakikutana mara kadhaa katika michezo 6 iliyopita ya hivi karibuni. Yanga Afrika wamepata matokeo mazuri kwenye michezo mitatu wakishinda. Mchezo mmoja ndio huo ulikwisha kwa sare, lakini mechi pekee ambao walifanikiwa Biashara kushinda, walishinda katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume pale Musoma Mara bao 1-0. Kwa hivyo ni timu ambazo zimekuwa na rekodi ya aina yake. Mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon Nkembo, niko hapa na Asha Kabuga nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba unapata kila nukta ya jambo ambalo linajiri moja kwa moja hapa kupitia Mpenja TV live kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Tapata maoni na kuweza kuwasikia mashabiki ambao wamejitokeza ambao bado wako nje ya uwanja kabla hatujaingia uwanjani kuweza kujua nini ambacho kinajiri huko. Karibu sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kamshange, mzee wa Kuwakera.
Mzee wa Kuwakera.
Yeah.
Naona umepiga, unaonekana wewe ni mwana Simba.
Yeah, mimi ni mwana Simba kindakindaki.
Leo vipi, unamuunga mkono nani na unadhani matokeo yatakuwaje?
Leo mimi nitamuunga mkono Biashara. Kwa sababu Biashara atakapofanya vizuri tayari hata mimi katika upande wangu nitafanya vizuri zaidi ili kuwakomesha hawa ndugu zetu ambao wao wanapenda kuongeongea, kwa sababu hata pia nakumbuka Mapinduzi pia walizungumza sana, lakini mwisho wa siku hakuna alichokivuna.
Inawezekana wewe mpaka umekuja uwanjani ni mtu ambaye unapenda mpira mzuri. Ikitokea Yanga wameupiga mwingi, vipi, hautashangilia kweli?
Kwanza mimi niweze kusema mimi sijaja kwa niaba ya Yanga. Mimi nimekuja kwa niaba ni cheki mpira, sawa, na niwaangalie Biashara, kuwapa support Biashara. Katika upande wa Yanga sipo, kwa sababu Yanga kwanza na imani katika mchezo uliopita, sawa, wao walisema kwamba amekamia kwamba kuna mshabiki wao aliopigwa. Kwa hiyo kama amepigwa ina maana wao wanataka kulipiza kisasi. Sasa leo mimi nimekuja katika hili sasa. Na leo na imani wanakutana Biashara na Yanga. Kwa hiyo mimi nimekuja na nimevimba ili wao sasa wafanye kile watakachokifanya. Hakuna mtu atakayeogopewa hata mmoja. Mimi ni mshabiki kindakindaki na leo nimekuja kutizama game.
We unaamini matokeo ya mwisho yatakuwaje leo?
Matokeo ya mwisho, matokeo ya mwisho yatakuwa ni mazuri.
Unaamini timu yako hiyo ya Biashara itapata matokeo ambayo unaishabikia kwa leo?
Yeah, Biashara ni wazuri kwa sababu siku zote Biashara unapowazungumzia utazungumzia tu katika hali ya kawaida. Ila Biashara atakapokutana na wapinzani lazima afanyeje? Lazima wakaze. Umenielewa? Kwa hiyo mchezo ni mchezo na huwezi kusema kwamba Biashara hawezi kufanya kitu chochote. Biashara yupo vizuri. Hata si Biashara tunapokutana naye, na maana tulikutana naye na tukatoa suluhu sare. Yeah.
Shukrani sana.
Asante.
Wewe kwani una wasiwasi na bendera zako nyingi?
Biashara kivipi kwanza?
Biashara United ulikutana nao.
Sasa si biashara, kwa biashara ishafanyika. Bado hesabu tujione.
Kwa leo mnawapasua.
Mapema tu.
Unahisi ngapi?
Kama 3 hivi.
Lakini kuna wachezaji mnawakosa kama wachezaji 5 mpaka 6 hivi kwenye mechi ya leo. Hiyo alikutia hofu kwamba inawezekana Biashara wakawa kwenye nafasi ya kushinda.
Sasa wakongosa pale muhimu pale hatumuoni. Si pale kwa
Dickson Job, Shua Boy, Shabani Juma.
Nafasi zinazibwa. Nafasi zinazibwa.
Haya, kushoto hamna beki kabisa. Yasini Mustafa majeruhi, David Bryson majeruhi. Nani anaenda kucheza kwa?
Wapo wanacheza. Wapo wanacheza utaona.
Kikosi kipana? Wewe unaamini leo mnashinda ngapi?
3-0.
Bana, shukrani.
Sawa.
Salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Queen.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba.
Leo unasemaje Biashara na Yanga? Mtani wako unamzungumziaje leo? Anakwenda kushinda?
Yaani mtani wangu mimi ni Biashara, mtani wangu sio Yanga.
Kwa leo upo Biashara.
Niko Biashara, watani wangu tena watani wa kweli wa kikabila, mimi mtoto wa Kigoma, wale wa Msoma.
Wewe Muha?
Mimi Manyema.
Manyema. Wewe manake unawasupport Biashara.
Tena sana na nawapenda. Siwezi penda eti ni watani zangu na wao watupende. Haiwezekani.
Lakini hawa wananchi wa moto hawa hawakutisha.
Hamna kaka, kitu chote ni Mwenyezi Mungu na kitu mabadiliko. Unaweza kwenda waliingia Zanzibar, walijua namba 1 Yanga. Akili na mabadiliko, watoto wadogo tu wanaitwa Azamu, wakatandika tu wakatoa njiani.
Kwa hiyo unaamini leo Biashara mnashinda ngapi?
Wanaanza shinda, Mwenyezi Mungu ana mpambano. Unaweza ingia sehemu na jamii lakini Mwenyezi Mungu anakata kona.
Shukrani sana.
Asante.
Mambo vipi?
Safi, na kwaje brother?
Shwari, unaitwa nani?
Aguero.
Aguero. Wanajeshi wa mpakani Biashara hawa hapa wanatoka leo?
Kutoka ni uhakika kwa sababu tushajipanga na kuja kutafuta matokeo. Na shida yetu likombe tulichukua. Yeah.
Msimu uliopita mliwatoa kwenye nusu finali. Unaamini leo mnakwenda kuwaondoa mashindanoni mapema na kwa nini?
Naamini kwa sababu nina kikosi kizuri, kikosi bora, so timu yenye upambanaji. Na kitu kikubwa leo tunakuja kutafuta matokeo kwa sababu maana uhakika wa kuchukua kombe ni asilimia chache kwa sababu kuna timu za kushindana na hii timu nayo imekuja kushindana na imekuja kutafuta matokeo, ingawa mechi itakuwa ngumu lakini matokeo tutapata.
Leo bana mnawakosa baadhi ya wachezaji wenu. Upande wa kushoto huku hamna David Bryson, hamna Yasini Mustafa. Kuna uwezekano Shoboy akakosekana, Shabani Juma na yeye, Dickson Job pia adhabu yake inaanza leo. Takriban kama wachezaji 6 hivi ukiwaondoa kina Yakuba ambao ni majeruhi wa muda mrefu. Hii haikutii shaka?
Haiwezi kutia shaka kwa sababu maana kikosi kipana. Maana kikosi kipana, mchezaji mmoja akiwepo hayupo, mwingine anakuja kwa nafasi yake. Na kitu kingine ambacho ninachokiamini, Nabi kocha mzuri, anajua ni wachezaji wake atumie vipi. So anaweza akatumia nafasi zake zikakava, timu ikacheza vizuri, ingawa majeruhi yanapatikana.
Wewe unaamini leo mnashinda ngapi?
Ya, naamini kwa sababu kikosi kipo vizuri.
Mnashinda ngapi?
Uhakika hata chuma tatu anachukua.
Shukrani.
Asante sana brother.
Bana, mambo vipi?
Kama kawa na mbele babu.
Shwari, unaitwa nani?
Mimi Beshi the Don au the Great Boy.
The Great Boy, wewe unasemaje? Wanatoka Biashara leo?
Leo hawatoki. Hawatoki.
Wanakufa ngapi?
Maximum wanakufa kama 3-0.
Wewe jeuri unaipata wapi?
Jeuri kwa sababu mimi msimu huu sio kwamba kuelezea sana, wewe mwenyewe unaelewa mziki wa Yanga. Na timu inapokuja kukutana na Yanga, timu yoyote inajua kwamba wanaenda kukutana na timu ya kubwa au yenye uwezo kiasi gani. Kwa hiyo najiamini kutokana na kikosi changu kilivyo vizuri.
Bwana, Biashara na kocha mpya yule Vivie Bahati alikuwa Azam na yule nyewe amesha kuwasumbua.
Kutusumbua wakati anafundisha Azam. Kwa Azam hii Biashara. Afu na bado mpya, yani kwamba hawezi akatusumbua chochote kwa sababu bado hajazoeana na timu vizuri. Ushaelewa? Uhakika kwamba leo si Yanga tunashinda na hawatoki Biashara.
Ukuta wenu kule kuna watu wamepungua kama watu wanne hivi wanakosekana. Huoni kwamba kutakuwa kama kwepesi?
Ndugu yangu hapa ametangulia kusema kwamba sisi tuna kikosi kipana. Ushaona kikosi kipana mchezaji, yani sisi kila namba mchezaji kuna mchezaji mwingine. Ushaelewa? Juma akitoka yupo mwingine atakava, Yasin nani yupo mwingine atakava. Naamini kocha Nabi mwenyewe atajua kwamba nani aanze leo baada ya wao kukosekana. Naamini fresh.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi. Hao ni muonyesha hadi
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.